Hello, welcome again. My name is Jimmyjah from Cmx Trading, na kwa mara nyingine tena niweze kuwakaribisha kwenye class yetu ya leo ambayo inajulikana kwa jina la Cryptocurrency Trading Level Up Class. Yes, darasa hili ni mahususi au training hii au class hii ni mahususi kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa wanapenda kujifunza cryptocurrencies, lakini kwa namna moja au nyingine inawezekana kupata clear information, clear source ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata class kwa mtiririko. Na hata mimi pia nimekuwa nikifundisha, lakini nafundisha kwenye topics mbalimbali sana sana za mbele. So nikasema niweze kuleta class ambayo itaweza kuwasaidia sana sana hata beginners waweze kuelewa cryptocurrencies from the scratch, lakini pia after that waweze kuchukua nafasi ya kuangalia wanawezaje kutengeneza profit, wanawezaje kuingia kwenye cryptocurrencies kwa namna moja au nyingine. Class hii itakuwa na mtiririko wa tutorial tatu. Tutorial ya kwanza itakuwa basic so much kwa beginners, itakayofuatia itakuwa ina base sana sana kwenye spot trading na as a trading za kawaida, na tutakuwa tuko kwenye custom exchange ya Binance. Lakini pia tutorial ya tatu tutaweza kuelezea kwenye upande wa future trading. So kwa mtu ambaye ataweza kukaa chini na kuangalia hizi tutorial tatu, hata kama kawa ni beginner kabisa, basi ataweza kuwa yuko kwenye hatua nzuri sana ya kuweza kusonga mbele kwenye cryptocurrencies. Kama nilivyoweza kusema katika training ya safari tutaanza pia kwa wenzetu beginners, basi hii tutorial ya leo itaelezea zaidi zaidi kwa upande wa beginners. The aim ni kuhakikisha kwamba kama jina la darasa lilivyo level up class, basi tuweze kuinuana, tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza ku level up our trading skills, tunaweza ku level up our cryptocurrency skills and more. So this class will base kwa beginners, na maanisha hii ya leo, lakini after this kutakuwa na mwendelezo wa zaidi na zaidi na zaidi. So in order to become so much full understand, hakikisha umeangalia hizi tutorial tatu ya ukianza na hii inayofuatia na inayofuatia, zote utaona zimeandikwa kwa jina la Level Up Trading Classes from Cmx Trading. My name is Jimmyjah. Unaweza kunifollow kwa Instagram JimmyJah_369, lakini pia Twitter JimmyJah_369. Lakini usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu ili uwe unaweza kupata updates mbalimbali, na pia tunapotoa tutorial mbalimbali basi uweze kuwa unazipata kwa wakati kabisa. Lakini kama haitoshi, pia usiache kutufollow kwa Instagram cmx_trading, kwa Twitter cmx_trading, hata Facebook pia tunapatikana kwa Cmx Trading. Yeah. So let's get started. As the name ilivyoweza kuwa Level Up Trading Class, tuko kwa ajili ya kuweza kuinuana. So the things we are dealing with is cryptocurrencies. Kwa kuwa tunadeal na cryptocurrencies, basi ni vyema kwanza tukaweza kuangalia maana kamili ya cryptocurrencies kwa undani, tukaweza kuichambua vizuri kabisa. Kama nilivyosema, hii class nataka niwasaidie beginners. Kwa hiyo hata kama ulikuwa hauna uelewa kabisa wa cryptocurrencies, basi kupitia hii class itaweza kukuinua, itaweza kukusaidia na utaweza kufanikiwa. Utakuwa katika position ambayo utakuwa na uwezo wa kujua unaweza kuanzia. Lakini nitakachokifanya, nitajitahidi sana kuhakikisha na simplify na rahisisha ili kutengeneza vitu visionekane vigumu, vitu visiwe too much complicated. So ndicho kitu ambacho nitakifanya zaidi na zaidi na zaidi. So this is Jimmyjah, here we go. First of all, tunaanza na cryptocurrencies. What is cryptocurrencies? Cryptocurrencies tunasema ni digital currencies which run under blockchain system. Easy. Definition yake ni rahisi sana. Maelezo yake ni rahisi sana kwamba ni digital currencies ambazo zina run under blockchain system. Kwa hiyo hadi hapo tumeeleza terminologies mbili. Terminology ya kwanza ni digital currency, terminology ya pili ni blockchain system. So the thing is digits but run under blockchain system. Kwa hiyo hapo tutaweza kuona kuna utofauti kidogo na fiat currencies. Ninaposema fiat currencies namaanisha hizi currencies za kawaida, hizi T shillings zetu za kwetu Tanzania shillings, tukienda Kenya wana Kenya shillings, Uganda wana Uganda shillings, kuna US dollar. Kwa hiyo kwenye kila nchi wanakuwa na currency yao. Kwa hiyo hizi currencies za kawaida zinajulikana kwa jina la fiat currency. Kwa hiyo cryptocurrencies tunaweza kusema ni kama opposite ya fiat currencies. Kwa hiyo Cryptocurrencies yenyewe ni digital currency ambayo inaenda na blockchain system. Fiat currency zikoje? Fiat currency ni zile currency ambazo zinakuwa under central bank, zinakuwa na central bank authority, kwamba kwenye kila nchi kuna central bank ndio inakuwa inahusika au inakuwa iko responsible kuweza kuissue hizi currencies, hizi pesa za kawaida ambazo tunazitumia, hizi note currencies, coins currencies, lakini pia hizi fiat currencies sometimes zinakuwa zina run digital pia. Kwa hiyo cryptocurrencies kuwa digital ambayo ina run under blockchain system haina maana kwamba hizi currencies za kawaida haziwezi kurun digital, kwa sababu zenyewe ziko zinarun digital tayari. Tunaweza kuona M-Pesa, M-Pesa ni digital form. Tunaweza kuona bank money ni digital form, mobile money kwa ujumla, Tigo Pesa, Airtel Money zote ni digital form. Kwa hiyo it's not only cryptocurrencies ndio ni digital currencies, even fiat currencies kuna zinarun pia katika mfumo wa digital currency, lakini utofauti wake ni kwamba cryptocurrencies ina run under blockchain system, then fiat currencies ina run under central bank. Yeah. Kwa hiyo fiat currencies zenyewe zinakuwa ziko under authority na authority husika inakuwa ni central bank. Kwa central bank kwenye kila nchi ndio inahusika katika kuissue, kucontrol na kuweza kumonitor issue za fiat currency ambazo ni pesa za kawaida. Kwa utofauti wa fiat currency na cryptocurrencies ni kwamba both can be digital currencies, lakini blockchain, I mean cryptocurrency ina run under blockchain, then fiat ina run under central bank. Lakini utofauti ulioko pia ni kwamba fiat currencies inaweza kuwa ni note, coins pamoja na digital, lakini cryptocurrencies is only digital. There is no inaweza kuwa katika physical form. Yeah. So kwa hiyo kwenye definition yetu tumeweza kuraise terminologies mbili, ya kwanza ni digital currency, ya pili ni blockchain. So let's go through this. Tunaposema digital tunamaanisha nini, and blockchain system ambayo ndio inafanya hizi coins zikawa zina run under the system ikoje pia. So tukienda kwenye digital tunaona kabisa kwamba you can't hold it, ni non tangible, kwamba hauwezi kuzihold, hauwezi kuzishika, lakini zipo. Mfano mzuri, ukiwa na BTC kwenye wallet yako huwezi kuishika ila ipo. Ukiwa na dola huwezi kushika lakini zipo. You can see it kwamba hauwezi kuona by naked eye, you can see by naked eye. Hauwezi kuiona kwa macho kawaida kama ilivyokuwa noti. Unaona kabisa ni noti ya shilingi 10,000, ya shilingi 1,000, hii ni coin ya shilingi 100, 200, lakini hizi ikishaingia kwenye mfumo wa digits unakuwa huwezi kuiona tena. The good thing ni kwamba hii digital, I mean hii digital feature ambazo nazitoa hapa zina apply kwa pande zote mbili katika cryptocurrencies pamoja na fiat currency pia. Nyingine tunasema kwamba ina operate in network kwa au internet. Kwa hiyo ili iweze kuoperate lazima kuwa kuna connection. Tunasema ina operate ambapo kunakuwa kuna network connection. No matter itakuwa ni 3G, I mean itakuwa ni 2G, itakuwa ni internet au itakuwaje, lakini lazima kuwa kuna connection kwanza ili iweze kurun from one person to another person. Lakini kama itoshi, sifa yake kubwa zaidi ni iko digitized, yani yenyewe tayari inakuwa iko digitized kwamba yani there is no way inaweza kuwa katika form za kawaida kama zilivyokuwa note and more. So this is all about digital ambao ni terminology ya kwanza. Now let's go for blockchain ambayo terminology ya pili. Once you say blockchain, what the meaning of blockchain? Tumeona ni digital currency ambazo zinaenda under blockchain, wakati fiat zinaweza zikawa digital au zinaweza zikawa paper coin, ila zinakuwa under central bank, ila cryptocurrency zinakuwa under blockchain. So what is blockchain? Kwa hiyo blockchain ni mfumo wa kuhifadhi taarifa, yaani kwamba zile process nzima zinavyokuwa zinarun, zile hatua zote zinavyokuwa zinaweza kurun, zinavyokuwa inafanya kazi kwa ujumla kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ile system ya kutunza kumbukumbu zake basi inajulikana kama blockchain. Kwa hiyo blockchain ni mfumo ambao unatumika kuhifadhi hizi taarifa au katika transfer yake ya hizi cryptocurrencies inajulikana kama blockchain. Kwa hiyo na blockchain ni muunganiko wa maneno mawili, block ambayo ni taarifa, chain ambayo ni ule muunganiko wa Kutoka node moja kwenda node nyingine, kama unavyoweza kuona kwenye mfano wa picha hapa. Information zinaweza kutransfer kwamba hata kama transaction alikuwa amefanya node huyu, lakini hata huyu anaweza kuaccess, tofauti na fiat currency. Fiat currency ilivyo, even if ni digital form, ukituma pesa kutoka M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money kwenda kwa mtu mwingine, mtu jirani yako, mtu ambaye hahusiki kwenye hiyo chain hawezi kujua chochote kile. Sana sana unakuwa unajua wewe mpokeaji na central entity. Wale central entity nasema ile authority ambayo inafanya transaction ikaweza kufanikiwa, inaweza kawa ni Tigo Pesa, M-Pesa, inaweza kawa ni Airtel Money. Lakini tukija kwenye blockchain, node yote ambayo wanataka ku access na kuona taarifa husika anaweza kuona. Kwa hiyo katika cryptocurrencies hakuna mfumo wa kuficha taarifa za transaction kama ilivyo kwenye mobile money na bank system. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuona taarifa ya transaction fulani. So hatuwezi kuona kwa majina Jim ametuma, lakini tunaweza kuona kuna transaction ya BTC moja imefanyika kwenda wallet fulani, kutoka wallet A kwenda wallet B. Kuna let's say kuna dola 1000 zimetransfer. Unaweza kuona ukiingia kwenye Explorer husika, kama itakuwa ni Etherscan, kama itakuwa ni blockchain scan, kama itakuwa ni BSC scan, yote ambayo unaweza kuscan. Kwa hiyo zile information, mfumo wa information ndio unafanya cryptocurrencies ikawa inatofautiana na fiat currencies, lakini kama tulivyoweza kuona zote zinaweza kurun as digital, zote zinaweza kurun in digital form. Tofauti inakuja tu ni kwamba this one cryptocurrency ina run under blockchain, then fiat currency ina run under central bank or central authority. Yeah. Kwa hiyo hii ni definition kamili. Hizi kuna definition, kuna maelezo kadhaa kuhusiana na cryptocurrencies, I mean kuhusiana na blockchain, so it's not limited. Unaweza kuona maelezo mengine yanaelezea vingine. Basi kitu ambacho unatakiwa kufocus ni kwamba yote yatakuja kuleta maana moja. It's just a matter of maneno ambayo yataweza kutumika, lakini maana yake yote is a matter of information, is a matter of shared information, collected information, zote zinaweza kuwa under nodes ambao wanaweza access information husika. Wanaweza ku access kuweza kuona information za transaction husika, kama ilivyokuwa na majina mawili, block then chain. Block means information ambayo ziko ndani ya node husika, alafu chain ni ule muunganiko wa taarifa zake. Yeah, this is all about. So kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kwamba once nikielezea, na wewe pia unaweza ku take your time kuweza kuingia Google na kuweza kusearch zaidi na kuweza kuona zaidi. Kama nilivyosema, nitaweza kusimplify kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kuelewa. Kitu ambacho tunakifanya hapa ni bado tunaangalia maelezo, tunaangalia definition, tunaangalia maelezo kwa undani kuhusiana na cryptocurrencies. Na tumeweza kuona tumepata terminology mbili, then tumeweza kuweza kuziangalia. So now let's check the difference between, I mean kwamba how cryptocurrency inatofautiana sasa, ina differ kutoka kwenye fiat. Kama tulivyoweza kuona kwenye issue ya kurun digital, zote zinaweza kurun digital, lakini kuna tofauti kati ya crypto na fiat. Je, zinatofautiana sehemu gani? Kitu gani kinafanya zikawa na utofauti hata kama ni kidogo? Kwanza kabisa cryptocurrencies ni peer to peer. Kama nilivyoweza kusema mwanzoni kwamba in fiat currencies, once nikituma M-Pesa in digital, lazima zitatoka kwangu, zitapitia kwa network provider, then zitaenda kwa mtu ambaye anamtumia. Kwa hiyo ina maana tayari kuna middleman. Middleman ndio ile network husika. Mfano kama nikituma M-Pesa, basi inatoka kwangu, lazima kwanza information iweze kuwa collected pale makao makuu ya network husika, then iweze kwenda kwa mtu mwingine. So kunakuwa kuna middleman, lakini in cryptocurrencies is peer to peer, kwamba nikituma BTC is between point 1 kwenda point 2, is between peer 1 kwenda peer 2, so is between us, there is no middleman. Kingine, cryptocurrencies ina run under blockchain system. Kama tulivyoweza kuona, fiat currency inakuwa inategemea central authority au central bank, lakini ina run under blockchain, inamaanisha cryptocurrencies. Pia cheaper in transfer, iko very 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 cheaper. Mfano mzuri this time, hata kama nikitaka kutuma milioni 100, 200, 300 hata billions kwa USDT, fee yake, I mean fee yake ni kutokea dola 1 mpaka, I mean dola 0.8 mpaka dola 1, almost kama 2200, kuanzia 1800 mpaka 2200 ndio fee ambayo nitaweza kulipa. Lakini ukitaka kutuma milioni 100 saa hizi kwa Kwa hizi fiat currency, no matter utatumia benki, utatumia mobile money, ni balaa. Utajikuta kwenye milioni 100 kuna kama milioni 3, 2 au hata milioni 1 inaweza kawa inaenda kwenye fee, inaweza isifike, lakini a lot of money, a lot of money, yeah. Lakini pia cryptocurrency ni decentralized, kwamba decentralized ni kwamba there is no central entity or central authority ambayo inakuwa inaweza kuiown au kuicontrol cryptocurrencies. So let's take a look of example of cryptocurrencies. Je, kuna mfano wa cryptocurrencies ambazo zipo huko duniani sasa hizi. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba cryptocurrencies ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. By this time zinafika 10,000 na zinapita, na kila siku cryptocurrency mpya zinazidi kuzaliwa, zinazidi kutengenezwa. So ni nyingi sana. Kwa hiyo hapa tuna mifano ya coin kadhaa kama kwenye tatu, nne au hata tano. Ya kwanza kabisa ni Bitcoin, ambayo Bitcoin watu wengi wanaijua na watu wengi wanajua Bitcoin, hawajui cryptocurrencies. Kwa hiyo wakiona Bitcoin wanajua Bitcoin kama kitu fulani tu ambacho kipo, na kuna wengine utakuta walikutana nayo kwenye Ponzi schemes, wengine walikutana nao sehemu fulani, wengine waliona Google, wengine waliona YouTube. Kwa hiyo wanajua Bitcoins. Kwa kumbe Bitcoins na yenyewe pia ni one of cryptocurrencies. Kumbe Bitcoin ni one of digital currency ambayo ina run under blockchain system. Lakini watu wengi walikuwa akiona Bitcoin alikuwa Bitcoin ni kama kakitu fulani tu ambako kapo special, kako zake pale kamekaa, either ni kitu fulani ambacho liko zake pale limekaa, either kitu fulani ambacho kiko pale. No, cryptocurrency, I mean Bitcoin ni one of cryptocurrency coin, kama ilivyokuwa Ethereum, kama ilivyokuwa Doge, kama ilivyokuwa Ripple, Tron, Binance Coin, Wink, BTT ambayo BitTorrent, XLM ambayo ni Lumen, KSM ambayo ni Kusama pamoja na Link. Ila utofauti wake ni kwamba Bitcoin ndo mother coin, ni coin ya kwanza kutengenezwa duniani mnamo mwaka 2008 2009 by the guy ambaye anajulikana kwa jina la Satoshi Nakamoto. Kwa hiyo lakini pia ni coin ambayo iko inafanya vizuri sana market. Tunapoongea by today value yake imefika zaidi ya dola 52,000 by now. So ni coin ambayo watu wengi wanaijua kwa sababu ya mafanikio yake na kwa sababu ni coin ya kwanza na yenyewe ndio inakuwa inatoa definition kamili ya cryptocurrencies. Yeah, kwa sababu hii ndio ni mother coin. Yeah. So this is example of cryptocurrencies, coin mbalimbali, lakini ziko ni nyingi sana. Nikisema niweze kuzimention zote hapa, basi nitatumia almost masaa 3 na sitaweza kufanikiwa kumaliza. Ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Yeah. And now baada ya kuweza kuona definition ya cryptocurrencies, baada ya kuweza kuona maelezo ya ujumla ya cryptocurrencies, then you can see how to get started in cryptocurrencies. Je, sasa tunawezaje sasa kuanza? Nimeshajua cryptocurrency ni nini, nimeshajua sasa Bitcoin, okay, niko interested sasa, nataka nami nianze kuingia, niweze kuona okay, I want to be on board in cryptocurrencies, I want to be one of the cryptocurrencies guy. So nawezaje kuanza na mimi? So hapa tutaenda kuangalia important question ambayo you have to ask yourself before you jump in cryptocurrencies, kwamba yale maswali ambayo unapaswa kujiuliza kwanza na kuwatafutia majibu, au zile steps, au tuseme zile basic steps ambazo unatakiwa kuzifollow au ambazo unatakiwa to go through before you jump in cryptocurrencies. Usije ukaingia kichwa kichwa by now, kwa sababu watu wengi wanapoteza pesa pia kuingia kichwa kichwa. Kwa kuna vitu vya muhimu sana ambavyo lazima uvizingatie ili uweze kuwa one of cryptocurrencies beneficials. Yeah. So this is how to get started in cryptocurrencies. Kama unavyoweza kuona hapa, nimeweza ku mention some steps to get start on cryptocurrency, steps ambazo unapaswa kuzifata kwa mtu ambaye ni beginner. Guys, najua kabisa na deal na beginners, that's why inafundisha step by step, sitaki kuruka hatua hata moja, because the aim is to make you guys understand, is to make you guys understand. Sitaki kumwacha mtu kabisa. So there are some steps to get start on cryptocurrency, step ambazo unazipitia ili uweze kuingia kwenye cryptocurrencies. Kitu cha kuzingatia ni kwamba aina yangu tena ya leo ninavyoifundisha, naifundisha kama menu ambayo mtoto akiweza kuifuatilia, akiweza kuifuata, itamsaidia kuweza kuelewa cryptocurrencies na kuweza kuwa one of cryptocurrencies dealers. Kwa hiyo nafundisha kama menu ambayo itakusaidia, nitakisha siachi kitu na cover kila kitu. So naweza nisiongee maneno mengi, lakini naamini nitaweza kueleweka. So first of all you have to understand, inabidi uwe na understanding ya cryptocurrencies, understanding cryptocurrencies in general. Kwa hiyo lazima uelewe kwanza cryptocurrencies ni nini, kama nilivyoweza kuelezea.
Knowledge. Kwa hiyo nilikuwa naweza kusema tu ni kwamba hatua ya kwanza ni knowledge on cryptocurrencies. Lazima uwe na knowledge ya kutosha kwenye upande wa cryptocurrencies. Hatua ya pili sasa ambayo inafuatia ni kuweza kujua jinsi gani unaweza kumanage, how to manage your cryptocurrencies. Je, unazihifadhi wapi? Je, cryptocurrencies ina run vipi? This is management. Mfano mzuri, hata bank unaweza kujua kabisa kwamba if I need pesa yangu inakaa wapi, nawezaje kuimanage, how to check balance, how to deposit, such kind of stuffs. Yani ile general management ya cryptocurrencies lazima uweze kuwa umeweza kuelewa. Tayari ushajua cryptocurrency ni nini, ilianzaje, ikoje. Sasa nataka sasa na mimi nianze sasa. Je, nawezaje kumanage cryptocurrency asset za kwangu? Jambo la tatu la kuzingatia la muhimu sana kushinda vyote pia, to get knowledge, unajua jinsi ya kumanage, ni kuweza kusecure your account. You have to make sure your account is secured, is well secured. Kusecure account pia ni jambo la muhimu sana kwenye cryptocurrencies, kwa sababu bila kuweka security account yako utajikuta juhudi zote, utajikuta your balance, utajikuta your savings zote zinaweza kupotea kwa sababu account yako haiko secured. Even bank pia wanakuambia usitoe namba za siri, Tigo Pesa wanakuambia usitoe namba za siri. So the same ways hata huku lazima uweze kuweka more security kuhakikisha kwamba fund zako zinaweza kuwa ziko safe. Hatua nyingine ni how to. Lazima ujue jinsi ya kuweza kudeposit, kuweza kuwithdraw, kuweza kuuza coin zako once utakapotaka kupata cash, kuweza kujua wapi utaweza kuuza au kununua coins zako. Kuna muda unaweza kuwa una cash T shillings, una cash K shillings na unahitaji sasa kupata cryptos. Je, unapata wapi? Unapataje? Kwa hii management nzima ya kuweza kujua how to deposit, withdraw, sell your cryptos, where to buy, where to sell your cryptos ni kitu kingine ambacho cha muhimu sana pia kuweza kukizingatia na kuweza kukijua. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo linafanya watu wengi wako hapa wanaangalia hii video ni this point ya how to make profit in cryptocurrencies. Hii pia ni hatua ambayo watu wengi sana wanaiangalia au walikuwa wanaisubiria au wanaisubiria kwa hamu kubwa sana. And mimi pia sitaweza kuwa disappoint, nitaweza kuonyesha vitu vyote hivyo kwa sababu this is also very important kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza profit. Yes. So those are steps ambazo you guys you need to follow au mtu yote atapaswa kuzifollow once anataka kujump in cryptocurrencies, kwa sababu by doing this so far utakuwa uko kwenye position ya kuwa uko in safe, safe, safe zone, very safe zone. Yeah. So tukiwa tunaendelea na how to get started, nitaomba sasa niweze kuelezea hatua moja moja, hatua moja moja, nyingine badala moja baada moja badala ya nyingine au moja baada ya nyingine. Okay, sorry guys, just one minute. Okay, here we go. Yeah. Okay. So this is the steps to get started in cryptocurrencies. Lazima uzizingatie. Understanding how to manage your cryptos, secure account, how to deposit, withdraw, sell your cryptos, where and how to buy, where and how to sell and buy your cryptos. Ni vitu vya msingi sana vya kuweza kuvizingatia. So there we go. Issue ya understanding cryptocurrency in general nahisi nimeielezea huko mwanzoni, na pia kupitia nilivyoelezea, na wewe ukipata nafasi ya kuwa na Google kidogo utaweza kuelewa zaidi. Yeah. So how to manage your cryptos. Hii ni hatua muhimu sana. How to manage your cryptos. Hii ni hatua ya muhimu ya muhimu ya muhimu sana. So kwanza kabisa tunaposema management tunamaanisha nini? Tunachokiongelea ni kwamba okay, now I'm in cryptocurrencies. Niko kwenye cryptocurrencies. Nataka niingie kwenye cryptocurrencies. Lakini napoingia kwenye cryptocurrencies, je, nitawezaje kumanage crypto zangu? Napataje nataka nimiliki Bitcoin. Nina T shillings. Namiliki vipi Bitcoin?
Bitcoin yangu itakaa wapi? Je, nikitaka kupata cash napataje? Nikitaka kuongeza Bitcoin za ziada naongezaje? The same to other cryptocurrencies. So this is kwa ujumla ndio inajulikana kama how to manage your cryptocurrencies. So you can receive, send and store your cryptocurrencies in a digital platform known as wallet. Kwa nini nimeanza na hii? Nimeanza na hii kwa sababu, okay, Bitcoin zinakaa wapi? Bank tunajua kabisa kwamba ukitaka kuweka pesa unaweka kwenye bank account, na ukitaka kupokea mtu inabidi umpe account number akutumie. Kwenye crypto ikoje? Kwenye crypto ikoje? M-Pesa unahifadhi kwenye M-Pesa account ya kwako, na ukitaka kupokea unampa mtu namba yako ya simu anakutumia. Kwenye crypto ikoje? This is kwa ujumla inajulikana kwa jina la how to manage. Hii inajulikana kama account management au inajulikana how to manage your cryptocurrencies. So you can receive, unaweza kutuma na kuhifadhi coin zako. Unaweza kupokea na kuhifadhi coin zako kwenye digital platform inayojulikana kwa jina la wallet. Mind you guys, kwenye definition tumeona kwamba cryptocurrencies ni digital currencies zinazorun under blockchain system. So if it is digital, lazima hata sehemu yake ya kuhifadhi itakuwa digital. Hawezi kutaka kwenda kuweka pesa bank alafu ukataka kila siku unaziona pesa zako ni cash. Kama umeweka pesa bank, the only way ya kuweza kuona balance yako utaona ni digital, kwa sababu umetoa kwenye note, umetaka ziende kwenye digital form. Kwa hiyo because it is digital currency run under blockchain system, so even its storage lazima itakuwa ni digital form, lazima itakuwa in digital form pia. Kwa kuwa tunadili na digital currency, hatuwezi kutegemea kwamba storage yake itakuwa I mean kwamba itakuwa in physical way. No. What we expect ni kwamba even storage yake lazima itakuwa ni digital form pia, kwa sababu ni digital currency. So ukitaka kuweka pesa bank, unaweka kwenye bank account. Sasa bank account ya kwetu kwenye cryptocurrencies inajulikana kwa jina la wallet. Ukitaka kupokea pesa bank, unampa mtu account number. Kwenye cryptocurrencies account number yetu ni wallet address. Kwa hiyo mfumo wa kuhifadhi cryptocurrencies unajulikana kwa jina la wallet, ambayo ni digital platform inajulikana kwa jina la wallet. Na ukitaka kupokea, unapokea kupitia wallet address kama ilivyokuwa bank account kwenye upande wa bank. Kwa hiyo cryptocurrencies ina operate kama benki zilivyo, kama other digital platforms za mobile, I mean kama other digital fiat zilivyo kwenye upande wa money learning or money management. System ni ile ile kwamba lazima uwe na platform ya kuweza kuhifadhi, na kwenye kuhifadhi kwa kuwa unaenda in digital, basi inakuwa ni digital way. Na pia kwenye kupokea lazima uweze kutoa account number au lazima uweze kutoa platform ambayo iko ni digital ya kuweza kureceive. So our account is wallet, our bank is wallet, our account number is wallet address. Kwa hiyo mtu ukitaka kupokea, to receive cryptocurrency you need a wallet address, just like how bank you need an bank account to receive money in normal banks. So wallet address act just like that. Hata wallet zina act kama hivyo pia. Wallet address zina act kama account number. Wallet ina act kama account. Kitu cha kukizingatia ni kwamba every cryptocurrency wallet you have its unique wallet address to receive cryptocurrencies. Kila cryptocurrency inakuwa ina unique address ya kwake ya kuweza kupokea cryptocurrencies zako. Usije ukajichanganya, mtu anataka kutumia BTC ukamtumia wallet ya Ethereum.
Usije ukajichanganya, mtu anataka kukutumia Dogecoin ukamtumia wallet ya Ripple. Usije ukajichanganya, mtu anataka kutumia Binance Coin ukamtumia wallet ya Bitcoin. Kwa hiyo kwenye cryptocurrencies wallet ambazo ni platform za digital zinatumika kupokea, kwenye kila coin inakuwa ina unique address ya kwake. Kwa kama unataka kupokea Bitcoin, tuma wallet ya Bitcoin ya kwako, lakini usije ukakopi wallet ya Jimmy ukajua zitakuja kwako. No. Kwa kufanya hivyo ni sawa na kwamba unataka mtu akuwekee pesa kwenye CRDB, kwenye NMB, kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa, afu unampa namba yangu ya simu. Same same story. Sidhani kama hichi kitu ni complicated. Same same story in normal world ndicho ambacho kina apply kwenye cryptocurrency world. It's just a matter of kugeuza tu picha. Yes. So this is example of wallet address. Wallet address ambayo ni kama bank account number inatumika kupokea fandi zako, inakuwa na muonekano kama huu. Usije ukajichanganya mtu akakupa namba peke yake. Zinakuwa zimechanganyika namba na herufi, na pia herufi zinakuwa zimechanganyika kubwa na ndogo. The only way ya kuweza kumtumia mtu address yako ni kucopy na kupaste. Old wallet yako i-highlight, i-copy, mtumie. Au kama kuna button ya kucopy basi copy, tuma. Usije ukataka kuandika herufi moja moja au neno moja moja au namba moja moja. Bro, my sister, you end up crying. So this is all about how to manage your cryptocurrencies. So tumeona kuhusiana na kitu ambacho kinajulikana kwa jina la wallet. Hii wallet tumesema ni kama bank account ya kwetu. Kwenye kupokea tumesema you need wallet address kama ilivyokuwa bank account number, same same story. Lakini kila cryptocurrency wallet inakuwa na mechanism kuu tatu. Mechanism ya kwanza ni kuweza kupokea, mechanism ya pili inakuwa na uwezo wa kusend, mechanism ya tatu inakuwa na uwezo wa kuhifadhi. Just like the same account yako ya benki ilivyo, inaweza kupokea pesa, inaweza kutuma pesa, ina uwezo wa kuhifadhi pesa kama akaunti yako ya Tigo Pesa na M-Pesa ilivyo, same same story. Sioni kama kuna kigeni hapa. Kwa hiyo wallet na yenyewe pia ina uwezo ule ule. Mfano wa wallet sasa, kuna Remitano, kuna Binance, kuna Trust Wallet, kuna MetaMask, kuna Hotbit, kuna Local Bitcoin, Coinbase, OKX, Packet, CoinTiger, Hotbit na Bita. Lakini is not limited. Ziko nyingi sana. Tukianza kuzimention hapa tunaweza tukamaliza baada ya masaa 10 mbele. Ni nyingi na muda huu kuna zingine zinatengenezwa, kesho zitatengenezwa zingine tena. So those are just an examples guys. It's not limited. Na kila ninachokifundisha mimi hapa is not limited. Cryptocurrencies ni industry ambayo ina improve day after day. But if you understand, you will understand. Na utaelewa. Ila ukitaka kukariri itakutesa. Kwa sababu cryptocurrency industry kila siku inazidi kuimprove. People investing more money, investing more knowledge, investing more brain to make more changes. So kila unachokiona hapa is not limited. Can change at any time. Kila unachokifundisha hapa is not limited. Kinaweza kuongezeka anytime. So you have to understand what I'm talking about. Kwa baada ya kuona tunawezaje kupokea pesa na kuhifadhi na kutuma, baada ya kuona wallet ni kitu gani, baada ya kuona wallet ina run vipi, ukitaka kupokea unahitaji uwe na kitu gani, na hata ukitaka kutuma pia mtu lazima akupe wallet address ya kumtumia. So let's go for types of wallets. Mimi kama Jimmy nimeamua kuzicategorize wallet kwenye three categories based on mechanism, or three types or kinds based on mechanism. Nimeangalia operation zake zilivyo, nimeangalia how it run, how it works, nikaja ku categorize kwenye sehemu kuu tatu, mimi kama Jimmy. So it's not limited. Narudia kusema tena, Ninachokifundisha sio limited, kwa sababu nakifundisha kwa vile ambavyo mimi najua leo, kesho kinaweza kubadilika. So mimi nimecategorize kwamba kuna normal wallet, kuna multi wallet, lakini pia kuna exchange wallet. Hizi ndo aina za wallet duniani based on mechanisms, based on how they work, how they run. Tukija kwenye normal wallet, nimesema hii wallet ina zile mechanism tatu ambazo zinajulikana. Ya kwanza inaweza kupokea, inaweza kutuma na inaweza kuhifadhi coin. Kumbuka hii ni sifa ya wallet zote zile tatu. Hizi tatu ni sifa ya wallet aina yote ile. Lakini aina hizi za wallet mara nyingi zinakuwa zinaweza kupokea coin moja au coin chache sana. Mfano mzuri, leo mimi naweza nikatengeneza, naweza nikawa na coin yangu kwa kuwa leseni iko kwenye blockchain nyingine tofauti, lazima kuwe kuna wallet ili watu watakaoweza kuitumia coin waweze kujua nahifadhi kwenye wallet gani. Kwa naweza nikaamua ku develop wallet ya kwangu kwa ajili ya kupokea coin yangu ambayo itakuwa na support coin yangu. So by time being hii wallet inakuwa so much specified kwa ajili ya coin yangu, lakini kwa muda kidogo naweza nikasema okay, let me add more coins, let me add some more coins. Inawezekana pia. Kwa hiyo hizi ni zile wallet ambazo zina mechanism zile tatu za muhimu: kuhifadhi, kupokea na kutuma, lakini mara nyingi zinakuwa zinahifadhi single currency. Mfano mzuri, kuna wallet kama Paxful, Local Bitcoin, Remitano. Tunajua kwa miaka mingi sana zilikuwa zinapokea Bitcoin peke yake, lakini miaka ya karibuni zimeanza kuwa zinapokea some several coins, several tokens. Zo bado sio nyingi sana pia. Lakini hizi wallet mara nyingi zinakuwa zinaruhusu peer to peer trading, kwamba hizi wallet mara nyingi zinakuwa zinaruhusu, zinakuwa zinakupa option ya kuweza kununua na kuuza coin ndani yake kupitia local currencies. Mfano mzuri, local Bitcoin unaweza kununua na kuuza cryptocurrencies kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Paxful, same as kwa Remitano pia unaweza kununua na kuuza. Kwa hiyo zinakuwa wallet ambazo zenyewe zili specialize kwenye kuhifadhi coin moja, sana sana Bitcoin ilikuwa inaanzishwa, lakini baadaye wame specialize kwenye peer to peer. Kama tunavyoona Remitano ni wallet ambayo iko vizuri sana kwenye peer to peer pamoja na local Bitcoin pia. Hizi mimi nimezitema kama normal wallet. Aina ya pili nimesema kuna multi wallets. Hizi ni zile wallet ambazo easily mechanism iko pale pale, receive, send and store, lakini zinaweza kuhifadhi coin nyingi sana. Sometimes zinachukua coin mpaka 5,000 na zaidi. It's not limited guys. Lakini hizi coin mara nyingi zinakuwa na uwezo wa kutumia same wallet address, zinaweza kutumia wallet address moja kupokea aina zote za coin ambazo ziko kwenye wallet au aina nyingi ya coin. Unaweza kukuta ba wallet moja inaweza kupokea coin 2000, coin aina 2000, aina 1000. Mfano Trust Wallet. Trust Wallet unakuwa na wallet moja tu inapokea coin zote. Same kwa MyEther Wallet, same kwa MetaMask pia. Sorry. Lakini na Tronlink. Tronlink pia ni wallet ambayo inapokea coin zote ambazo zimekuwa deployed under TRC Tron Network. Kwa hiyo ni zile wallet ambazo zinaweza kupokea makoini mengi sana tofauti tofauti, alafu mara nyingi zinakuwa zinatumia same wallet address au wallet address moja kupokea aina nyingi ya coins. Wallet ya tatu, according to Jimmy from Cmx Trading, mimi nimeiterm as exchange wallet. Exchange wallet nimeiterm ile wallet ambayo as usual lazima iwe na hizi feature ili iweze kuwa address, ili iweze kuwa wallet, lakini inaruhusu pia tuweze kufanya spot trading, inaturuhusu sisi tuweze kufanya trading. Sasa achana na peer to peer. Peer to peer ni mnauziana kwamba bwana ile M-Pesa kwa BTC, peer to peer, I mean hii ndio maana peer to peer. Spot trading ni una trade kabisa market kama ilivyokuwa forex trading, kwamba unachukua BTC unanunua ripple, baadaye ikishuka unauza, yani ile Ile profit sasa unakuja unaitoa, either ile profit unaweza ukaenda kuisell kwenye peer to peer. Kwa hiyo hizi ni zile wallet ambazo kwanza kabisa ni ina uwezo wa kufanya zile mechanism tatu, lakini kama haitoshi inakuwa na uwezo wa kuturuhusu kufanya trading ndani yake. Na hizi ndizo ambazo tunazitumia kwenye mambo ya trading, zinajulikana kama Binance, kuna Bittrex, kuna Hotbit, kuna Probit, kuna CoinTiger, kuna nyingi sana, BitMEX, Coinbase, nyingi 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 sana. Nikisema nianze kuzitaja pia siwezi kumaliza, nimekuwekea mifano hapa. So those are exchange wallets. Kwa hiyo nahisi kwenye management tuko vizuri. Sasa hivi tutakuwa kwenye position hata kuchagua, okay, hebu nataka niwe na wallet ya aina gani. Lakini mimi kama Jimmy na advice is better sasa hivi sioni sababu ya mtu kuanza kuhangaika sijui na Remitano, Paxful kwa Bitcoin. Saizi wallet ambazo tunatumia zaidi ni hizi multi wallet kwa sababu inakuwezesha inakuwa unaweza kuwezesha ku own coin nyingi tofauti tofauti, lakini ambazo tunaitumia zaidi ni Hotbit, I mean kwamba hizi exchange wallet kwa sababu ni wallet ambazo tayari wote tuna ndoto ya kutrade, tuna ndoto ya ku hold coins kwa muda mrefu. Hii exchange wallet inafanya kila kitu. Unaweza ku hold coin zako kwa muda mrefu, unaweza kuhifadhi coin zako, unaweza kutrade pia inapotokea opportunity. So mara nyingi tunakuwa tunapenda kufungua exchange wallet currently, mfano Binance, Bittrex and other. So by my point of view naweza nikasema exchange wallet currently ndio ambazo zinatumika zaidi. Hawa jamaa wanapoteza sana trend, na ndio maana saizi wanapambana na wenyewe, wanazidi kuongeza coin nyingi, lakini pia wanaruhusu some option kama swap and other stuffs. Siku sio nyingi utakuja kuona local Bitcoin inakuja inakuwa exchange, Remitano, Paxful the same hata kwa blockchain wallet pia. Tunaelekea huko kwa sababu ndiko market inataka hivyo. Lakini kwa miaka ya zamani pia tumezitumia sana hizi wallet kwa ajili ya kuhifadhi, kwa sababu hapo ulikuwa tu mtu unanunua Bitcoin unakaa nazo, unauza baadaye zikipanda, au unaenda kuinvest kwenye viscam scam. Miaka hiyo 2014 15 tumetumia sana hizi wallet sana. So this is types of wallet according to Jimmy, according to me, based on mechanism or operation or the way they run. So tunaenda kwenye step or tip katika zile tips za how to get started in cryptocurrencies, ni kwamba where, how can you buy or sell your cryptos? Wapi na kwa namna gani unaweza kuuza na kununua cryptocurrencies coins mbalimbali. Una T shillings, una milioni 1, una milioni 100, una laki 1, una billions, unahitaji kuileta kwenye crypto. Kwa namna gani na wapi sasa unaweza kununua? Au una bitcoin zenye thamani ya dola milioni 1, zenye thamani ya milioni 100, hivyo unahitaji kupata cash, unapataje? Kwanza kabisa kuna hii njia tunaitumia sana nowadays, you can buy or sell cryptos kwenye peer to peer, kwa njia peer to peer kwenye platform, kwenye groups mbalimbali kama WhatsApp au Telegram. Kwa miaka karibuni tumekuwa na group nyingi sana ambazo ziko so much trusted. So sikurecommend kana kwamba ukamwamini kila mtu. Mfano Cmx Trading tuna group za WhatsApp nyingi, tuna group ya Telegram kubwa sana na inazidi kukua day after day. Watu wanauziana, wananunua na kuuza cryptos mbalimbali. Hii ni peer to peer in groups, inatumika sana sasa hizi. Kwa kama una shida ya currency mbalimbali unaweza ukaja ukanunua kwenye group, ukatangaza oda yako, mtu akaja akakuuzia, lakini kikubwa zaidi una all risk zinakuwa ziko kwako, kwa sababu wewe ndio una jukumu la kuhakikisha unafanya biashara na mtu ambaye unamfahamu. Sometimes it's better even to use watu ambao wako pale admins and other stuff, so wao wanakusaidia, wanaweza kuverify kama mtu unayefanya naye biashara ni salama au sio salama. Kwa hiyo you can sell your cryptocurrency asset to get cash in to your friends or people you know. Unaweza kuuzia marafiki zako, ndugu, majamaa, inajulikana kama peer to peer, example in WhatsApp, Telegrams or more. Kuna hizi group ambazo tumekuwa families for so long, so tunauziana na kununua cryptos huko pia. Or you can sell or buy In different online platforms ambazo zina agents wanaohusika na kuuza na kununua cryptos 24/7. Kuna platform ziko pia, nilitoa mfano hapo juu na natoa tena mfano. Kuna platform kama Remitano na Local Bitcoin zinajulikana sana kwa miaka mingi kwa kuuza na kununua, huko agents wako muda wote, any amount you can get there katika kununua na kuuza hizi cryptos. Remitano, Local Bitcoin, yeah, Paxful pia ziko vizuri. Lakini kama haitoshi, kwenye hizi exchange au kuna platform mbalimbali nowadays wameweka option ya kununua na kuuza cryptos kwa kutumia kadi, kwamba unaweza kununua kwa Visa au Mastercard at any times na ukakatwa cash, ukakatwa fiat, au ukauza ukapata fiat kwenye akaunti yako ya benki moja kwa moja. Kuna hizi platform ziko pia. Mfano mzuri hata Binance siku kadhaa hapo nyuma ameadd pair ya T shillings kwenye exchange ya kwake. So if you go in Binance and Google, I mean and search, utaweza kuona kwamba kabisa unaweza kuweka order ya kununua na kuuza cryptos pale Binance moja kwa moja kupitia kadi yako. Kama utatumia Visa, utatumia Mastercard, benki yote ambayo utaona kwamba ina support is up to wewe. So industry inazidi kukua kwa kasi kubwa sana and there we go. So hizi peer to peer za kubuy na kusell platforms zinakuwa zina operate kama hivi kwamba unaweza ukawa una cash kama T shillings, kama dola, unahitaji kupata BTC, basi hii ni peer to peer. Na huu ni tofauti mkubwa kati ya cryptocurrency na fiat. As I said kwamba this is peer to peer. Hauhitaji mtu wakati hapa katikati, ni nyie wawili mna discuss rate, mkishamaliza mnafanya biashara. Lakini kwenye hizi platform ambazo nimekwambia kama Remitano na kwa Bitcoin ziko so much secured pia, kwa sababu zinakuwa zina escrow. So this escrow inakuwa inasaidia katika kuhakikisha kwamba tuko katika safe zone. Kwa hiyo kwenye swala la usalama, usalama upo kwa sababu kama utauza kwenye groups kwa peer to peer kwa marafiki na jamaa, una hakika kwamba unauza kwa watu ambao unajuana nao. Lakini kama itakuwa ni kwa hizi platforms zilizopo, kuna issue za escrow kwamba unaweka order ya kununua, unalipia, ile platform inakuwa ina hold for a while, kwamba kuhakikisha kwamba mpaka anapo release baadaye agent husika anafanikiwa kupata pesa yake. So these how things zinaweza kurun pia. Kwa hiyo mfano wa hizi online platforms nimesema kuna Local Bitcoin na hii ndio website yake kama unavyoweza kuiona. So kama utaicopy kisha una copy kwa makini. Hii platform unaweza kuuza na kununua cryptos at any time, na kwa Tanzania ina support sana, na ukiingia utakutana na agents ambao wanapokea payment kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, na pia wanaweza kukulipa kwa Tigo Pesa na M-Pesa. This is Local Bitcoin. As you can see, there is quick buy, there is quick sell there. Kama itoshi, kuna Remitano pia kama nilivyoweza kusema ni wallet. You can deposit and sell or you can buy and withdraw. Kwamba utakaponunua unaweza ukazinunua ukazitoa, lakini pia kama unataka kuuza unaweza ukadeposit then ukaenda create order yako pale ya kusell, watu wakaja wakanunua kwako moja kwa moja. This is Remitano guys, ambao ni peer to peer exchange. As you can see here, ziko safe, lakini pia zinakuwa zina run under escrow. So jambo jingine la muhimu ambalo nilielezea nikasema tunapaswa kuwa makini sana, it was on the case of security of your account. How to secure your account guys. Hii ni jambo la muhimu sana la kulizingatia. Hata kama ukatrade ukatengeneza profit, ukainvest ukapata profit, bila kusecure account yako, unaweza ukaspend years, months, unaweza ukaspend your saving ikaja kupotea within a second. So in the case of securing your account is very important guys. It's very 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 important. So there is some tips to secure your cryptocurrency wallet. Here Cmx Trading tumeweza kuwekea mezani. Kwa njia ni nyingi sana za kuweza kusecure account yako, lakini sisi tumekuletea njia tatu ambazo ni very common, lakini zinatumika zaidi na ziko safe, I mean ziko makini zaidi. Ya kwanza ni SMS authentication. Ya pili ni email authentication, ya tatu ni Google authentication.
Tukija kwenye issue ya SMS authentication, hii ni ile platform ambayo, hii ni mfumo ambayo unailink akaunti yako na namba yako ya simu. Ukilink akaunti yako na namba yako ya simu, kinachokuja kufuatia, endapo mtu atataka ku withdraw fund, atataka kufanya chochote kwenye akaunti yako, lazima aweze kupokea SMS, aweze kupokea authentication. Lazima uweze kum authenticate kuhakikisha kwamba kweli. Kwa hiyo kuna kodi zitatumwa kwenye simu yako, ukiingiza inaenda. Kwa hiyo kama mtu hana simu yako by the time afu amefanikiwa kujua password yako, ana cha kufanya, itabidi awe mpole. Email same, una link pia email yako kwenye akaunti yako, after did link, baadaye mtu akitaka ku withdraw lazima aweze kuconfirm kwanza kwenye email. Tukija kwenye Google Authentication, hii ni application una download kutoka Google Play Store, inakuwa na muonekano kama huu, inaitwa Google Authenticator. Once ukisha download, unafuata process za kuweza kuilink na akaunti yako, akaunti yako inakuwa iko so much secured. Na process ya kwanza, ukisha download, ukienda kwenye akaunti yako ukitaka kuiadd, kunakuwa kuna kodi wanakuwa wanakupa. Zile kodi zinakuwa zinafanana na hii hapa, zinaitwa backup code. Utakuwa na jukumu la kuzikopi. Hizi ni za umuhimu sana, unatakiwa kuzikopi na kuzihifadhi sehemu ambayo iko very secured. Once ukishazikopi hizi code, unatakiwa kuja kuziingiza hapa sasa. Unachokifanya, unaenda kwenye application yako inakuwa kama hivi, tuassume hizi account mbili hazipo, unabonyeza kwenye alama ya kuadd. Ukisha add utakutaka uingize zile backup code. Ukishaingiza account yako itaanza kuonekana kama hivi. I mean hii Google Authentication yako ikishaonekana inakuwa inatoa hizi tarakimu sita. Hizi tarakimu sita zinabadilika kila baada ya dakika moja. Kwa hiyo utatakiwa pia kuchukua hii code kwa ajili ya kwenda kufinalize, kwenda kumalizia kuingiza kwenye akaunti yako kama ni ya Binance. Ukishaingiza una confirm, unakuwa you are done. Kwa hiyo advantage ya kuzihifadhi hizi sasa ni kwamba next time utakapotokea umedondosha simu yako, kupitia hizi backup code una uwezo wa ku reveal account yako, una uwezo wa ku I mean kwamba kupitia hizi backup code una uwezo wa kufika pia kwenye application yako nyingine ambayo utakuwa umedownload kwa simu nyingine, ukabonyeza alama ya kujumlisha, ukaadd new account. Baada ya kuadd new account ukaingiza zile backup, I mean kwamba ukabonyeza alama ya kujumlisha ukaweka zile backup code. Baada ya kuweka backup code, same same story, ukaja kufinalize hapa zile digits ukaja kuziingiza kwenye account yako, you are done, you are done. Kwa hiyo hii pia ni makini sana, iko makini sana. Jambo la kuzingatia ni kuhifadhi hizi backup code. Na uzuri wa hii ni kwamba you can add more than one account. Kama unavyoweza kuona hapa kuna account mbili tayari, kwamba usikilize kwamba hii ni account ya Bittrex, hii ni Binance, hii ni Binance, hii ni Bittrex, hii ni Binance, let's say hii ni OKEX, hii za Huobi. Kwa unaweza ukaadd account zaidi ya moja pia. It's not limited. It's not limited guys. It's not limited. Kwa hiyo you can add more than one account by click this plus. Una click alama nyekundu ya plus. Baada ya kuclick alama nyekundu ya plus, itakutaka uingize backup code. Utaingiza backup code kutoka kwenye account husika. Ukishaingiza backup code, itakuja itaanza kuload hizi code, utazicopy hizi code sasa utaenda kuingiza kwenye wallet yako, I mean kwenye coin, kwenye wallet husika, kwenye platform husika. Unaweza pia kusecure account yako. Na hii inaweza kutumika sio tu kwenye account za kutrade, inaweza kutumika hata kwenye platform zako za online. Let's say kama unatumia, unaweza kuweka kwenye Instagram account ya kwako, kwenye Twitter, sehemu yote ambayo ina security, hii Google Authentication inaweza kutumika na inafanya kazi vizuri sana. Kwa unapo download unaweza kuandika Google Authenticator kama ni kwa App Store, aidha Google Play Store, hakikisha na rangi hii. Ziko zinakujaga zina rangi nyingi, nyingine nyekundu, nyingine na rangi gani? Chukua yenye rangi ya kijivu kwa sababu ndio yenyewe kabisa ambayo ni Google Authenticator. After that so far account yako inakuwa iko so much secured. So nahisi kwenye issue ya management hadi kufikia hapa kwenye issue ya security nitakuwa nimemaliza, kwamba hapo unajua jinsi gani unavyoweza kudeposit, unajua jinsi gani unavyoweza kusecure account yako, lakini pia unajua namna gani unavyoweza kuhakikisha kwamba account yako unavyoweza kufund, unavyoweza ku withdraw. Je, unahitaji kitu gani uweze kudeposit? Nimeelezea kila kitu. Now let's go to Money Zone. This is Money Zone. Najua ni sehemu ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria, how to earn with cryptocurrencies. Je, Nimeshajua sasa na mimi nahitaji nipige profit. Napataje profit kwenye cryptocurrencies? Hii ni sehemu muhimu sana, na hili ndio lengo sasa. Tulianza kupeana awareness, but the aim is displace. So in cryptocurrencies there is many ways ya kuweza kutengeneza profit. Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ku earn in cryptocurrencies. Kuna njia nyingi sana za kutengeneza profit. Njia namba moja ni ya kuweza kubuy coin na kuzi hold. Let's assume kwa watu ambao mwaka 2008 walinunua BTC kipindi kwa dola 0.02, 01, 0.01, 0.02. Mwaka 2013 walinunua BTC kwenye dola 3000 fungapi? Leo kwa dola 50,000. Kwa hiyo kuna watu walinunua mabitcoin mengi wakaya hold. Now they have good money. Still you can buy some crypto coins na ku hold pia. You will have good money in near future. Njia nyingine ni ya kubuy coins au tokens zikiwa katika initial stages. Unanunua coins zikiwa katika zile hatua za mwanzo kabisa, unaona unazinunua. Njia nyingine ni kustake, inajulikana kama staking. Unanunua coin kadhaa, unanunua coins fulani afu unaenda unazilock kwenye platform fulani, unakuwa na receive return per day. Lakini make sure unaenda kwenye platform ambazo ziko safe. Binance wana stake, karibia kila exchange wana stake this time. Njia nyingine ya kutengeneza profit ni kutrade, trading. Sasa trading imegawanyika, kuna trading in spot market na future market. Ninaposema future market wala wazee future, najua tunaelewana vizuri. Hii market ina boom, inatoa hela, lakini ni very risky pia. Ila with crypto, I mean kwamba with CMX trading tuko na strategies za kuhakikisha unakuwa safe. Strategy number 1 nilielezea siku kadhaa zilizopita nyuma, inayojulikana kama Doge strategy. Kwenye YouTube channel yetu ukiangalia Doge strategy utaweza kuelewa how Doge strategy operate. Kama jina lake lilivyokuwa Doge, ni ile process ambayo sisi tuna doge market, tunaicheat market na inafanya kazi. So it is like cheat code. Lakini pia kuna strategy nyingine kama double trading, kuna strategy nyingine kama in candle strategies ambazo tumeziandaa kwa kuhakikisha unakuwa uko safe kwenye future market. Na ninachoweza kusema ni kwamba kwa mtu ambaye anajiita trader saizi lazima ni anatrade kwenye future market, so spot market. Spot market profit yake ni ndogo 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 sana. Spot market tunaitumia kwa ajili ya kubuy na kuhold, kwa sababu hii ndio foundation ya kila kitu. Ili uweze kufanya vitu vyote lazima uwe vizuri kwenye spot market. Lakini if you want to make money, future market is the key. So this is how to make profit in cryptocurrencies. Kuna hizi njia. Sasa kwenye tutorial ambazo zinafuatia nitakuja kuelezea one by one. Basically tutafocus kwenye trading. Hizi buy na hold ni kitu cha kukuambia tu, kwa sababu hata nielezea likishaeleweka vizuri. Buy coin in initial stage nitakuja kuelezea kidogo. Staking nitakuja kuandaa class yake special kabisa auto stake. But we focus more on trading. Tutaanza na spot market, tutakuja kumaliza na future market. This is Jimmyjah from CMX Trading. You can follow me on Instagram and Twitter kwa kuandika Jimmyjah, J I M M Y Jah. Ja inakuwa ni J A H. Jimmyjah underscore 369. Lakini pia unaweza kutufollow kwa Twitter, Instagram kwa kuandika CMX_trading. Na kama haitoshi tunapatikana Facebook pia. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, like and share. Usisahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata updates mbalimbali kuhusiana na cryptocurrencies. Lakini pia unaweza ukatulike na kushare ili kuwasaidia watu wengine kuweza kupata updates pia. As I said kwamba this video, I mean this class ya Level Up iko na jumla ya tutorial tatu au episode tatu. This is number 1. There is two more to come.
Kuna tutorial zingine mbili na mimi utaziona kama unavyoweza kuziona ziko zimefuata baada ya hii. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ataangalia kuanzia episode hii na kumaliza episode ya tatu, hata kama ni beginner to the very scratch level, ataweza kuwa kwenye position nzuri ya kuweza kufanya trading and more. You can join in our WhatsApp groups, in our Telegram groups. Pia kama unataka kujoin Telegram group yetu, ukienda tu kusearch Cmx Trading utaweza kuiona. Andika tu Cmx Trading utaweza kuiona Telegram. Ukienda Telegram, ukienda kwenye pale juu kwenye sehemu ya kusearch, kama una search majina ya watu, ukiandika Cmx Trading utaweza kuona, kwa sababu ni public group, na utaweza kujoin kwa ajili ya kuweza kupata updates and other tips on markets kutoka kwetu na kwa member mbalimbali pia. My name is Jimmyjah. Nice to have you guys on board. Don't forget to subscribe, like and share. Pia follow us on Instagram and Twitter at cmx_trading. Join our Telegram group kwa kuandika Cmx Trading, utaweza kuiona na kuweza kujoin. In case you got some challenges, you got some issues, unaweza kuacha kwa comment hapo. Thank you guys.